Habari za saizi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana siku ya leo hapa. Sisi ni mashabiki wa timu kubwa mbili za Tanzania ambayo ni timu ya Simba na Yanga. Tuko hapa kwenye jambo kubwa ambalo ni jambo la kitaifa. Tuko kwenye hamasa kuelekea mechi ya Jumaa tarehe 18 dhidi ya Niger, Taifa Stars dhidi ya Niger. Kwa hiyo sisi kama mashabiki ambao tumeweza kuungana leo hapa kwa pamoja, tumekuja kutoa hamasa, tumekuja kwenye jambo la uzalendo. Sisi ni Watanzania, kwenye jambo la taifa tunasimama pamoja. Ndio maana leo mnaweza kutuona tuko pamoja hapa, mnamuona Jimmy Kindoki, mnamuona Mzaramo, mnamuona Akili, mnamuona Pasi Milioni. Mmetuzoea kutuona katika timu zetu tukizungumzia timu zetu, lakini leo tunazungumzia jambo moja ambalo ni jambo la timu ya taifa, jambo la Taifa Stars, jambo la Tanzania, jambo la uzalendo, jambo la Watanzania wote. Kwa hiyo sisi leo tumesimama kama Watanzania. Kwa hiyo tumewakaribisha na tunataka kuwaambia kwamba kuelekea hiyo mechi sisi kama Watanzania tunaenda kwa pamoja uwanjani kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa. Tunaenda kwa uzalendo wetu, tunaenda kuisapoti timu ya taifa, na tuko hapa kuwaambia Watanzania wote tuna mechi ambayo ni kubwa sana na ni mechi ambayo tunatakiwa tufuzu AFCON. Tunafuzu vipi? Tunajua mashabiki ni wachezaji namba 12 uwanjani, na sisi tuko hapa kuwaambia mashabiki wenzetu, Watanzania wenzetu, wazalendo wa nchi yetu, tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa. Kwa hiyo watazungumza wenzangu hapa pia na kusema walionayo moyoni mwao kwa ajili ya hamasa kuelekea mechi hiyo. Kwa hiyo nimezungumza mimi, atakuja atazungumza mwenzangu hapa na then wengine watazungumza, mtawasikiliza wanasema nini kuelekea hiyo mechi ya tarehe 18. Karibu Jimmy.
Asante sana. Unanitesa Kaniki. Kaniki unanidai sawa, lakini sasa tunadaiana hapa. Bwana Agnes amezungumza vizuri. Lengo letu kubwa ni kusapoti national team, lakini hii yote ni kutokana na azma ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nadhani mnakumbuka siku chache zilizopita alieleza wazi kuhusiana na Watanzania kuwa wazalendo, kuungana kwenye masuala ya msingi, na kama ni utani basi tuufanye kwenye vilabu vyetu tunapokuwa ndani. Inapokuja kwenye masuala ya msingi lazima tuungane kama Watanzania. Sasa katika kutekeleza hilo, na uzuri kwamba sisi tumekuwa wahamasishaji kwa muda mrefu kwenye vilabu vyetu kwa nyakati tofauti tofauti, na sasa hivi ndugu zangu, kazi ya hamasa zamani ilikuwa inaonekana kama ni kazi tu, lakini sasa hivi imeonekana kama imeanza kutambuliwa na mamlaka hizo kubwa. Leo Mheshimiwa Rais amenitambua mimi, kesho atamtambua Agnes, atamtambua mwingine na mwingine. Manake ni kwamba inaanza kuwa rasmi. Sasa kama inaanza kuwa rasmi, sisi ndio tunapaswa kuchonga barabara, wapi tunapaswa kuelekea kama taifa. Kwa hiyo kwa kulizingatia hilo sasa tukasema basi kwenye hili tuanze na national team, kwa sababu kwa uzoefu tu mdogo sisi wakati tunaenda kule Algeria tuliona namna ambavyo mashabiki walivyoamua mechi ile iweje. Nadhani nyinyi mliotazama kwenye TV mliona. Kuna wakati mashabiki waliamua mechi isimame na kweli ilisimama. Kuna wakati waliamua sasa hii penati huyu anayepiga akose, ingawa tu kutokana na ubora wa mchezaji na nini ndio ikatokea amepata, lakini kwa kivumbi kilichotokea pale, kwa mchezaji wa kawaida unaweza ukakosa ile penati. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, sisi tumejifunza kama mashabiki, kuna kila sababu ya kuungana na kuisaidia national team iweze kufika mbali. Kama kwenye ngazi ya vilabu tunapambana, vilabu vyetu vinafika mbali, kwa nini tusisaidie national team? Na sisi ndio hawa hawa kila siku. Au unaogopa ndugu zangu?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa kama ndio hivyo inawezekana. Tunachohitaji sisi shirikisho la mpira wa miguu watu sapoti, kwa sababu tumeona kule pia wenzetu wanasapotiwa kwenye mazingira yoyote yale. Huku kuna baadhi ya vitu vimekatazwa, lakini tuangalie vile vitu ambavyo sisi vinaweza vikaturahisishia kufanya kazi zetu ili tuweze kuisaidia national team, kwa sababu lengo ni kupata matokeo. Of course unaweza ikatokea umepigwa fine, lakini kama umefuzu kwenda AFCON, ukipima fine na AFCON bora nini? Unaona bora AFCON.
AFCON, yeah.
Umeona wenzetu kule walipima wakaona faini na kuchukua ubingwa bora nini? Wakawa wakafanya hicho kwa wanakifanya, lengo usiharibu tu amani ya nchi, usivunje sheria. Kwa hiyo na sisi tunaomba tupewe hiyo nafasi tuisaidie. Sasa kwa kuanza sisi tunakusanyika kwa pamoja, tunawaita mashabiki wenzetu ambao wako nyuma yetu. Kila mmoja hapa ana watu ambao wanamfuatilia.
Tuungane kwa pamoja twende tukaisaidia national team. Tunaenda kufuzu ndugu zangu.
Yeah.
Kwa sababu hata ukiangalia timu yetu, mimi nimeiangalia kikosi jinsi ambavyo kime wachezaji walioitwa. Nenda kaangalia kuanzia nafasi ya pale katikati kwenda juu, unaona sio nchi za mbalimbali huko. Sasa hivi sio national team, sio mtu anatoka Tandaimbwa, kuna wengine wanatoka mbali zaidi. Kwa hiyo maana yake tuna wachezaji wenye uzoefu wa ligi mbalimbali duniani, kwa hiyo wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo sasa twendeni tukavunje huu uteja, twendeni tukatafute nafasi ya kufuzu AFCON, na tukifuzu mwendo wetu utakuwa ni huu, kuhakikisha kwamba sasa tunaliendea jambo, ikiwezekana tufike mbali zaidi. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo machache. Tamkaribisha mwenzangu naye aweze kwa ajili kuanikiza lolote ile alilokuwa nalo. Karibu pasi milioni. Mimi nikupishe hapa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.